Sasa Mkristo mwenzao amekuja akawapinga mapasta. Huyu Mkristo amesema Mungu hana mwili, na wao walituambia Yesu ni Mungu na Yesu alikuwa na mwili. Kwa hivyo Yesu si nani?
Mbona ati kwa nini inateremka na lugha ya Kiarabu? Hakuna mtume amekuja akiwa Mkikuyu. Sasa ingeteremka kwa Kikuyu, mtume alikuwa Mwarabu akateremshiwa kwa lugha ya Kiarabu. Na tena yeye hajajua Qur'ani. Qur'ani ni muujiza mkubwa sana.
Inasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na sivyo?
Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Hakika Qur'ani hii ni nasaha.
mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika,
Teremka, kila apendaye kupata mawaidha atawaidhika.
asiyetaka basi mwacheni mbali.
Wakati mwingine swali hujibiwa na swali. Sasa nikimuuliza Biblia ya kwanza iliyoandikwa iko wapi, angenijibu wapi? Hili lazima kwanza, Qur'ani iko kwenye original text yake, lakini ukitafuta kitabu kile cha kwanza kilichoandikwa kipo kwenye Macmillan Library, utakipata cha kwanza kabisa. Hapa hatujakileta maana hatuna uwezo wa kwenda wakatafuta.
Akapita Abdallah bin Salama na akamwambia yule Mayahudi, hebu nyanyueni mikono yenu. Waliponyanyua akaona katika Taurati imeandikwa kuwa mwanamke alikuwa anafaa kupigwa mawe. Kwa hiyo kuonesha pale mwanzo kulikuwa na wasomi, na hao wasomi sasa hivi hawapo. Waliobakia sasa hivi sio ahlul kitabu, ni washirikina.
Kuanzia Adam, Nuhu, Ibrahimu, Yakubu, Isaka, Ishmaeli, wote, Nabii Isa ambaye ni Jesus, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna nabii alikuwa alienda shule akaanza kufundishwa A B C D. Sawa? Lakini wote walifundishwa na nani? Walifundishwa na Mungu.
Tuambie wapi Firauni alisema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi bani Israil?
Hakuna nabii.
Hamna. Hiyo tumepiga X, swali limekwenda direct mpaka kwenye sehemu yake. Hilo ni goli la sawa sawa. Takbir.
غيرك ما يرضى الهوى، كما تدين تدان.
Na kama tulivyosema jana, muulizaji swali ana dakika 2 ya kuuliza swali. Mwalimu ambaye anajibu ana dakika 3 ya kujibu. Kwa mfano, kama ni Muislamu ndiye ameuliza swali, Kristo mwalimu ndiye anajibu, kuna mwalimu wa Kiislamu ambaye anapewa dakika 3 ya kucomment on what that teacher said. So the procedure is just yesterday's procedure. We have not made any changes. In that connection, tunaanza na Waislamu. Kuna Muislamu yeyote ambaye ako na swali ya kuuliza Wakristo?
Kwa kweli, kwanza kabla sijauliza swali, ningependa kama nitapewa ruhusa ni comment on some of the speakers wa Kiislamu ambao kwa kweli wamedanganya Waislamu hapa. Mmoja amesimama akasema eti kwamba Ruth ni mtume. Kwa Biblia Ruth si mtume. Ruth ni mtu ambaye alitumiwa na Mungu kuandika kitabu, na hicho kitabu chake ni cha historia. Kwa Bible Old Testament kuna vitabu vya Torati, historia, prophecy na writings. Writings ni kama literature. So huyo mwalimu kidogo hapo ninamkosoa. Mwingine akasema kama kuna mahali kwa Biblia Bible inaitwa the book, tutoe. Ipo. Joseph, tusomee Joshua 1:8. Joseph.
1:9 inasema hivi: kitabu hiki cha Torati
Okay, ngojea. Kitabu.
hiki hiki.
Kitabu. Kwa hivyo kulikuwa na kitabu. Kulikuwepo na kitabu. Mwalimu alisema hakuna mahali Biblia inakiita kitabu. Kitabu kipo. Kitabu kipo. Kipo. Na swali langu kwa Waislamu ni kama kweli Quran iko inspired ama revealed, the original Quran ambayo iko inspired, revealed, iko wapi? Ilipewa nani? Alafu
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Unajua, kwanza watu huwa hawaelewani kwa mambo machache, mambo tofauti tofauti. Kwanza akasema mwalimu wangu akasema Ruthu ni nabii. Hapana, wewe hujasikiliza vizuri. Mwalimu kauliza kama Ruth ni nabii, nani kaandika kitabu cha Ruth wakati haijulikani mwandishi? Na pili akasema mwalimu kauliza wapi Biblia inaitwa Biblia.
Umeulizwa wapi ndani ya Biblia? Biblia ni kitabu. Iseme Biblia kitabu, hata isiseme cha Mungu wala nini. Hiyo ndio swali. Ukituonyesha kwamba hiki kitabu, kitabu gani, ukatulia hapo. Sasa wacha mimi nimalize. 1:9 Yoshua.
Yoshua 1:9 nilikuwa nimefunika.
Swali ukiulizwa, hatujakuuliza Injili, Taurati au Zaburi. Sisi tunajua Injili ni kitabu alichoteremsha Mungu, Taurati ipo. Swali letu hapa, Biblia. Soma 1:8.
1:8 Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Ehe. Kitabu hicho kinazungumziwa cha Torati, na Torati kikaharibika. 8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia.
Ehe.
Mwasemaje sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Asante. Lakini
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
imefanyika. Hii ndio imefanyika uongo, ndio maana tunasema hichi ni cha uongo, kilikuwako. Lakini sasa swali lake anauliza kama Qur'ani kimeteremshwa na Mungu. Kwanza hapo hana shida, kimeteremka na Mungu. Sasa anataka kujua kile ambacho original ambako ilikuwako wakati huo kiko wapi? Ndio swali yako, au sio? Asante sana. Kwanza hii ni swali dogo sana. Wakati mwingine swali hujibiwa na swali. Sasa nikimuuliza Biblia ya kwanza iliyoandikwa iko wapi? Angenijibu wapi? Hili lazima kwanza, Qur'ani iko kwenye original text yake. Lakini ukitafuta kitabu kile cha kwanza kilichoandikwa kipo kwenye Macmillan Library, utakipata cha kwanza kabisa. Hapa hatujakileta maana hatuna uwezo wa kwenda kufly kule nje kukileta. Lakini ukitaka kujua original text iko kwenye lugha ya Kiarabu. Mungu anasema ameiteremsha kwa Kiarabu na iko kwenye lugha ya Kiarabu na imejieleza vizuri. Hii ndio Qur'ani. Kwa mujibu Qur'ani sura ya 40, msomaji isomea 42:2.
2. Bismillahirrahmanirrahim.
Asante.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo.
Safi.
42:3.
2. Nenda 3. Ehe.
Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye hekima anavyokuletea wahi, anavyokufunulia wewe na alivyowafunulia wale waliokutangulia.
Safi. Ehe. Na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyomfunulia Nabii Muhammad kama mitume waliotangulia. Sasa nenda 44 3. 3.
44:3.
Ehe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Kwa yakini tumeteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa.
Asante.
Bila shaka sisi ni waonyaji.
Ehe. Mungu anaelezea vizuri muda ulioteremshwa Qur'ani, Allah anaeleza kila kitu. Mwenyezi Mungu anakieleza mpaka mwezi ulioteremka katika sura ya 97. Nafikiri hapo nimemaliza. Salamu alaykum.
Asante sana mwalimu Kristo atoe comment yako kwa comments yake kuhusiana na hili.
Asante sana. Nitasema tu mambo matatu. Ya kwanza, wale wamesema ambayo Yeremia 8:8, labda mwalimu unaweza nisomea tena vile ameisema.
Yeremia 8:8 inasema, mwasemaje sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Ndio.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Sasa tukisema hili andiko linasema ya kwamba hawa watu wamebadilisha neno la Mungu, tutakuwa tukipinga Korani. Korani 10:64.
10:64 inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Inasema wao wanawema katika maisha ya duniani na katika akhera. Hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Huko ndiko kufuzu kukubwa.
Hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Korani ina aya nyingi za kutosha. Hakuna ambaye anaweza akabadilisha neno la Mungu. Ile ambayo imeandikwa hapa kwa Yeremia, context yake inafaa kueleweka. Hawa wanaandika vitabu vingine ambavyo vina contradict mambo ambayo yameandikwa kwa Taurati. Hakuna pahali imebadilishwa. Tulisema Kutoka 34:1 Mungu ndio ameandika. Sasa tukisema wanadamu wanakuja kubadilisha maneno ya Mungu, ni kusema wanadamu wako na maarifa kuliko Mwenyezi Mungu. Hakuna pahali wamebadilisha. Kisha labda nisomewe, mwalimu nisomee Petero wa pili 1:20-21.
1:21 Petero wa pili.
Ndio.
Petero wa pili.
Ndio.
Mkijua neno ili kwanza, Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Ndio.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Asante. Maneno yote ambayo yanapatikana kwa Biblia, kwa mujibu wa hilo andiko, hakuna neno lolote limetokana na mtu. Yote yameteremshwa na Mungu kwa wanadamu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ndio maana wameweza kuandika hiki kitabu. Kwa hivyo hakuna kazi yoyote ambayo ni ya mwanadamu kuandika ama kuondoa. Asante.
Asante sana. Ni wakati wa Muislamu kuuliza swali. Muislamu ambaye anauliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba niruhusiwe kuongea lugha ya Kimombo kiasi. So if I ask our fellow Christians, it's among the basic things they teach their children that God created us in his own image and likeness. And so my question goes like this. If we look like God, that God created us in his own image and likeness, for us there is somebody who is black and somebody who is brown, somebody, kuna white, mzungu, na Africa black, there is somebody, kuna kiwete. So I'm asking, does it mean that there is God who look like mzungu, who look like, how does that make sense? Kuna Muislamu nini? Kuna Muislamu, kuna Mkristo, kuna Myahudi, sijui nini. So there is somebody who cannot walk. Does it mean that God has all those characteristics?
Thank you for your question.
Asante brother kwa hiyo question. Wakati Bible ina talk of image and likeness, haimaanishi umbo. God is not physical. God ana mwili, Mungu ana mwili. Mungu ni roho according to the Bible. Kwa Quran sijui. Mungu ni roho. So image inamaanisha uwezo, ability. Kile Mungu anaweza fanya, ametuumba tukifanya. Likeness ni ile function. Kile chochote Mungu anaweza fanya huko juu tunaweza kifanya. So hatuongei kwamba Mungu, kuna Mungu Muislamu, I mean, Mungu mzungu, Mungu Mwafrika. Mungu ni roho. Chochote kilichoumbwa humu duniani ni cha mwili. Mungu hawezi kuja duniani na mwili. That's why alitaka ruhusa kutoka sisi kwamba aje katika mfano wa Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe umeelewa kimwili, hujaelewa kiroho. Ndio sababu wewe unaangalia mzungu, Muhindi. Mungu hawezi kuwa hivyo. Mungu ni roho.
Asante sana. Let me not talk on that. I'm welcoming
Si Waislamu.
Muslim teacher to comment on that.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawa watu wa Joseph. Joseph, the last time tulikuwa na mada hapa, is Jesus God? Wakasema yes. Sasa Mkristo mwenzao amekuja amewapinga mapasta. Huyu Mkristo amesema Mungu hana mwili, na wao walituambia Yesu ni Mungu na Yesu alikuwa na mwili. Kwa hivyo Yesu si nani? 19:23 kitabu cha Hesabu, twende.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu
Mungu si mtu aseme uongo, wala Mungu si mwanadamu.
ajute.
Unaona sasa eh? Hiyo ndio Mungu sasa. Hata kwa Bwana Yesu 2:5 Timotheo wa kwanza.
2:5 Timotheo wa kwanza.
Haraka haraka.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Na Mungu ni mmoja ambaye hana mwili, my brother,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya huyo Mungu ambayo hana mwili na wanadamu, naye ni mmoja,
na mwanadamu Kristo Yesu.
mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hivyo huyo alikuwa na mwili, ndiyo alikuwa ni kipatanisho kati ya Mungu na wanadamu, Mungu ambaye hana mwili. Kwa hivyo ubarikiwe sana. Andiko la pili, Mungu ni Yesu ni mtu, 8:40 Yohana.
Inasema hivi 48:40, lakini sasa mnatafuta Mtu
Lakini sasa Yesu asema mwatafuta kuniua mimi mtu.
kuniua mimi mtu.
Kwa hivyo Yesu ni mtu. Ya pili ni binadamu ambaye alikuwa ni mediator kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hivyo hawezi kuwa yeye ni Mungu. Kwa hivyo ubarikiwe sana. Hii mihadhara imetusaidia sana tangu last month tumekuja hapa. Sasa mmeshaanza kurealize kwamba Yesu sio Mungu. Mubarikiwe sana. Mnafaa kuelewa kwamba kitabu cha Qur'ani ndio kitabu ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha. Biblia ni kitabu ambayo kimeandikwa na wanadamu. My challenge is, kama Biblia kitabu cha Mungu, tuna kitabu cha Waibrania ndani ya Biblia. Mapasto wakija hapa tuambie nani mwandishi wa kitabu cha Waibrania na atupe na ushahidi. Nisomee Luka, kitabu Luka 1:1 haraka haraka.
1:1 inasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia
Kama walivyotuhadithia.
wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Maliza.
Nimeona vema mimi nami,
Nimeona vizuri na mimi Luka.
kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo,
Nimejitafutia usahihi, si kwamba ni revelation, nimejitafutia mimi mwenyewe.
kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Kwa hivyo huyo amefanya research mwenyewe kisha kaandika. Alafu pastor tuambie ni ufunuo. Haiwezekani, haitawezekana, wala haikuwezekana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ni wakati wa Mkristo kuuliza swali. Mkristo yoyote ana swali anaweza kuja mbele kuuliza swali.
Kufuatana na hii kitabu, kufuatana na hii ndani ya Qur'ani sura 10 na 90 na 10 alafu 94 inasema ikiwa hauamini Qur'an ama una tashwishi na Qur'an, urifaa kwa vitabu vile viliandikwa kabla ya Qur'an. Na hizo swali langu ni je, hizo vitabu ni vipi ambapo umeambiwa urifaa kwao?
Mwalimu wa Kiislamu akijibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inaonyesha kuwa Wakristo wanaendelea kuelewa. 10:94 Qur'an inasemaje?
Na kama una shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
Sasa Muhammad anaambiwa kama ana shaka na Qur'an, kuonesha kuwa hii aya inakuja kuthibitisha Qur'an, maneno ya nani? Maneno ya Allah. Kama una shaka, kwa hiyo inaonyesha Qur'an. Kwanza hiyo aya inaonyesha kwa ni katika miujiza, katika aya zinazoonyesha Qur'an ni maneno ya Allah, haina shaka kabisa. Lakini kama una shaka na hiyo, fanya nini?
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako,
Sasa hatujaambiwa tuulize kitabu, tuulize wale waliosoma. Hii aya inathibitisha kuwa vitabu vimeharibiwa, lakini wale waliopewa vitabu kama nani? Kama Abdullah bin Salam alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuthibitisha kuwa yeye alisoma vitabu, na baadaye wale Mayahudi walikuwa wanaficha katika hukumu ya mwanamke kupigwa mawe, ilitaka katika Taurati pia apigwe mawe, wakaficha ile. Abdullah bin Salam anawaambia wale Mayahudi, hebu nyanyueni mikono yenu. Waliponyanyua akaona katika Taurati imeandikwa kuwa mwanamke alikuwa anafaa kupigwa mawe. Kwa hiyo kuonesha pale mwanzo kulikuwa na wasomi, na hao wasomi sasa hivi hawako. Waliobakia sasa hivi sio ahlul kitabu, ni washirikina. Sasa hivi ahlul kitabu hakuna. Malizia aya.
Mayahudi na Manasara na wale waliosilimu.
Sasa ndugu yangu alikuwa anauliza swali hakuelewa. Anasema tuulize vitabu. Hatujaanza tuulize vitabu, tumeambiwa tuwaulize wale waliopewa kitabu. Malizia aya.
Kwa yakini haki imekwisha kukujia kutoka kwa Mola wako.
Aya 94 hiyo hujamalizia. Wale waliopewa kitabu,
94 wale wasomao vitabu kabla yako,
wale waliosoma kitabu kama Abdullah bin Salam, kama huyu Salman Farsi,
Mayahudi na Manasara na wale waliosilimu.
Mayahudi na Manasara wale waliosilimu. Tujaambiwa tumuulize Mkristo ambaye kwamba hajasilimu, hapana. Tuwaulize wale Wakristo waliosilimu. Na hii aya inarifaa kuwa kina Abdullah bin Salam baada ya kuulizwa habari walisilimu. Sasa hapa kuna Salman Farsi ama Abdullah bin Salam, tumuulize. Hii inathibitisha. Na ndugu yangu, naomba aya inaposoma sikiza context ya aya. Aya isemi tuulize vitabu, tuulize wale waliosoma kitabu. Kama kina nani? 43 13:43 ikae chini Qur'an.
13:43 Al-Karim.
Alafu hapa Biblia leo nimefurahi sana kuonesha kuwa mandugu zetu wanatambua kuwa hii Biblia wanayosoma sio maneno ya Mungu, kwa sababu sisi tuna matini, tuna mantiki ya aya Kwa mfano sasa hivi huyu anaweza kusoma tarjuma imeandikwa na Abdallah Farsi, anaweza kusoma tarjuma imeandikwa na imetafsiriwa na Marwani, anaweza kusoma tarjuma imeandikwa na Sheikh Mayunga. Lakini ukirudi katika mantiki ya aya Kiarabu yote before kuanzia sura al-Fatiha mpaka Baqara. Sasa nauliza hawa Wakristo wakikuja hapa pia wajaribu kugusia hii mantiki ya aya ama asilia ya hii kitabu yao. Hii iliandikwa kwa lugha ya Kiswahili ama Yesu alikuwa Mswahili ama Musa alikuwa Mswahili ama Mzungu? Iko wapi hii original? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Karibisha mwalimu wa Kikristo atoe comment yake kuhusiana na hiyo.
Nashukuru sana kwa yule mwalimu ambaye ametoka hapa. Ameuliza swali, nitaanzia mahali amewachia. Ameuliza hawa, je, wakina Musa waliandika kwa lugha gani? Mantiki yake, kwa sababu anaweza soma Kiarabu. Mwalimu nakwambia Kiyahudi iko hapa, Hebrew iko hapa. Sijui kama unaweza soma, kama unahitaji kusoma confirm ya kwamba kitabu kiko iko hapa. Na ukitaka tusome bado tunaisoma. Swali ambalo kijana ameuliza hapa, ameuliza swali rahisi sana ya kwamba wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoambiwa kama unayo shaka na Qur'ani, waulize waliosoma vitabu kabla yako. Vitabu vipi ambavyo alikuwa anaambiwa? Nifungulie hiyo Qur'ani 3:71. Somea hadithi yake kwa hapo chini.
Now, narrated Anas radiyallahu anhu, Anas radiyallahu anhu, there was a Christian who embraced Islam
Na rejea tu. Aha. Kulikuwa na Mkristo ambaye alisilimu.
and read Surah Al-Baqarah and Imran.
Alikuwa anasoma Sura Al-Baqara na Sura Al-Imran.
He used to write the revelation for the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeye akawa ndiye mwandishi wa ule ufunuo ambaye Muhammad alikuwa anapokea, huyo Mkristo.
Later on, he reverted to Christianity again.
Baadaye huyo jamaa akaona, huku mahali nimeandika hii ufunuo tena nikae huko, akatoka katika Uislamu akarudi katika Ukristo. Akasemaje?
And he used to say, Muhammad sallallahu alaihi wasallam knows nothing but what I've written for him.
Huyu jamaa Mkristo akasema Muhammad knows nothing apart from what I've written for him. Sasa huyu kama aliyeandika Mkristo alitoka, mimi ni nani niingie katika nianze kuamini mambo haya? Na hiyo ni Qur'an ambayo tunasoma, sio Biblia hiyo. Nataka usomee hiyo hiyo Qur'an kwa sababu wamesema kwamba image. Nisomee 484, 86, 486. Soma hadithi yake Sahih Bukhari volume 8 iko hapo chini, hadithi namba 246.
Narrated Abu Huraira radiyallahu anhu, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said,
Sasa sikiza, Mtume Muhammad ndio anasema. Ndio anasema ni mzuri kuheshimu mitume. Mtume Muhammad anasemaje? Anasemaje?
Allah created Adam in his image.
Mtume Muhammad anasema Allah created Adam in his image. Sasa sisi ni nani tuulize Mungu aliumba mtu kwa sura yake? Na mtume wetu anasema Mungu aliumba mtu kwa sura yake. Kwa hivyo tunapinga mtume?
Ni wakati wa Muislamu kuuliza swali.
24:44 Luka.
24:44 Luka 24:44 inasema wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Inaendelea kusema, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Endelea.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Hapo hivyo. Sasa imesema ndio Biblia iwe kitabu cha kweli. Wapi haya maneno yanapatikana? Katika Torati na katika Zaburi, yale ambayo yanasema Kristo atakuja akufe na siku ya tatu kufufuka. Biblia iseme hivyo katika Taurati ya Musa na katika Zaburi kuwa Kristo atakuja afe na siku ya tatu kufufuka, ndio kiwe kitabu cha kweli.
Asante sana mwalimu wa Kikristo.
Ya, nashukuru. Tumesomewa hapa katika 24:44 Yohana.
Ilikuwa Luka.
Luka. Sawa sawa. Sasa Yesu Anafungua akili ya watu waweze kuelewa na maandiko. Anawaambia kama vile imeandikwa katika Taurati na kama vile imeandikwa katika Zaburi hii ya kwamba nitateswa, ndivyo ambavyo imefanyika. Sasa tumeulizwa swali, ilifanyika wapi? Nitaanzia kwanza katika Isaya 53.
Isaya 53:1.
53. Ndio, alafu tukuje Zaburi.
53:1 inasema
Sasa huyo ni nabii. 53 kuanzia 5.
53:5, mbali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Ndio. Sasa Isaya anatabiri kabla Yesu hajazaliwa, anasema ya kwamba yeye alijeruhiwa, yaani Yesu alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu. Alikufa kwa ajili ya makosa yetu.
alichumbuliwa kwa maovu yetu,
Ndio. Alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu.
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ndio. Na kwa sababu ya Kristo Yesu kupigwa, sisi tumepona. Isaya anaongea na Yesu hajaonekana kabisa duniani, lakini Isaya ameanza kuona habari za msalaba wa Yesu. Yaenda Zaburi hata sijafika.
Huwezi fika Zaburi.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua kusema kitu hakuna sio aibu, tutajua kabisa hiyo sio kitabu. Umeuliza short and clear. Haya maneno Yesu kusema atauawa na atafufuka yameandikwa katika kitabu cha Taurati wapi? Ungesema tu hakuna. Ameenda kusema katika 53 3 Isaia atikuwa huyo ni Yesu. 53:1, anza hapo nikuonyeshe huyo sio Yesu.
Inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake
Sikiza, huyu ambaye anaongelewa hapa katika Isaya anaambiwa alikuwa mbele zake, endeleza, kama mche mwororo,
kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Tena alikuwa ni kama mzizi katika nchi kavu.
Yeye hana umbo wala uzuri.
Wewe simama, enda polepole. Huyu ambaye anatajwa kwa Isaia hana umbo. Sasa Wakristo wangapi wanajua Yesu hana umbo? Yesu alikuwa na umbo ya mwanaume. Sasa huyu hana umbo. Malizia.
Hana umbo wala uzuri.
Tena huyu hana uzuri. Sasa Yesu yeye hana uzuri. Ule mwanamke ambaye alikuja kumwosha Yesu na mafuta alafu anampanguza na nywele zake, wewe wako amemuona Yesu ni mzuri? Yesu alikuwa na uzuri. Huyu anaambiwa tena hana uzuri na hana umbo. Huyu ndiye anazungumziwa katika Isaya, ulivyotuambia nani huyu? Yesu alikuwa na umbo ya mwanaume. Malizia.
Inazidi na kusema, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Simama, huyu hawezi hata tamanika. Hata ukimwangalia hawezi tamanika, maana hana umbo. Sasa wewe unakuja kuambia watu ni Yesu. In short, ungemwambia ndugu yangu Muislamu, na tuambie Waislamu alimit maswali wasiulize maswali magumu. Hiyo swali hakuna, ni urongo. Hakuna ndani ya Taurati mahali Yesu ameambiwa atakufa na atafufuka. Hiyo hakuna, ni urongo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.